Angazia mengine basi ni kwamba shirika la KEMSA hii leo limeikabidhi kaunti ya Nakuru dawa na vifaa vya matibabu vyenye thamani ya shilingi milioni 100 kama njia ya kufanikisha matibabu katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Evans Asiba anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye atupashe zaidi. Asiba, pengine utufafanulie tu kwa nini KEMSA ikachagua kupeleka shughuli hiyo katika kaunti ya Nakuru na si katika kaunti nyingine.
Naam, Mwanahamisi Hamadi, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika jimbo la Nakuru ambapo tu usimamizi wa KEMSA pamoja na wale viongozi katika jimbo la Nakuru watakuwa tu wakipokea dawa zitakazowezesha, niseme tu kwamba mikakati ya kuimarisha matibabu katika jimbo la Nakuru kwa hospitali za hapa Nakuru. Na tuseme katika, nikijibu tu swali lako ni kwamba mara yote KEMSA hupeleka dawa kulingana na vile maombi yanayotoka katika kaunti tofauti tofauti, na moja kwa moja nitakuwa tu nikijiunga na yule waziri anayesimamia masuala ya afya katika jimbo la Nakuru, Daktari Gachuki aweze tu kutuelezea pengine mengi kuhusiana na mpango huu. Daktari, ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie hali vipi hasa upande wa dawa katika hospitali tofauti tofauti na zile zahanati pia kufikia sasa hivi.
Asante sana. Jina langu ni Dr. Kariuki Gichuki na mimi ndiye waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru. Hapa kaunti ya Nakuru tuna mpango wa kuagiza madawa kutoka kwa KEMSA ambayo sisi huagiza kila kuota, kila baada ya miezi 3, na ili kuhudumia zahanati zetu, dispensaries, health centers, level 4 hospitals na level 5. Na kaunti hii ya Nakuru hutumia zaidi ya shilingi nusu bilioni kila mwaka kuagiza madawa, ndio watu wetu hapa kaunti ya Nakuru na ambao pia huwa referred hapa wanapata huduma hiyo bila matatizo yoyote.
Licha ya kuhakikisha kwamba mnaweza kuagiza dawa kila baada ya miezi 3, kuna zile tetezi kwamba kuna baadhi ya hospitali ambazo hazina dawa za kutosha kwa muda ufaao. Kuna wale ambao wanalazimika kuweza kununua dawa ile kutoka kwa, mseme kwamba pengine kwa maduka kuuza dawa uko nje ya kibinafsi. Tatizo lipi lipo?
Hapa kaunti ya Nakuru sisi hutumia mpango ambao unaitwa push system. Pull system. Pull system ni kusema hospitali yenyewe ama zahanati wanaketi chini na wanaandika madawa ambayo wanahitaji kulingana na workload yao na projection ya miezi 3 ijayo. Na pia madawa huagizwa na kupelekwa kwa facility hiyo kutoka kwa KEMSA yenyewe. Shida ambayo pengine iko kidogo kwa wananchi wetu ni kutoelewa vizuri level na policy ya level of service delivery. Kwa mfano, ukiwa katika dispensary huwezi kupata madawa ya sukari huko ama madawa ya kansa, lakini utapata kwa hii county sababu ziko kwa refo nyingine. Kwa hivyo utaona kwa mfano mtu akienda dispensary na ako na ugonjwa wa diabetes ataambiwa aende health center sababu ndio tunaweka hizo dawa za diabetes. Hiyo ndio shida kidogo iko, sababu huwezi kuweka madawa yote kwa kila facility. Kulingana na vile levels tuko, kwa mfano PGH Hospital ndio huwa na kiwango kikubwa cha dawa sababu ni specialized na iko na consultants huko na kila mtu. Ukienda level ya dispensary, the person ambaye ana consult ni nurse na ako na kiwango yake ya masomo. Ukienda kwa health center, mwenye ana consult huko ni officer ako na kiwango chake. Vivyo hivyo ndio madawa hupangwa na ndio tuko na referral system. Ndio shida yako kama haiwezi kutatuliwa kwa dispensary unaenda health center, kama haiwezi tatuliwa huko unaenda juu, vivyo hivyo.
Hebu tuambie pengine iwapo ka usimamizi wa kaunti mna mpangilio wote kuweza tu kuhakikisha kwamba tusije tena tukapata ile shida iliyokuwa wiki 2 sasa hivi, ambapo kulikuwa na tetezi kwamba kulikuwa na malaria ambayo iliweza tu kuangamiza watu watatu na wengine wakaweza kulazwa. Mnapoagiza dawa mmeweza kuweka hiyo katika mikakati au vipi?
Okay. Ukweli ni kwamba hapa katika kaunti ya Nakuru hatujakuwa classified kama malaria endemic region. Malaria endemic region kwa kimombo ni kusema kuna kaunti ambazo kwa mfano zile ziko Nyanza, Western na Coast ambazo malaria huwa huko karibu kila mwaka mzima, na kwa hivyo wale watu ambao wanaishi huko wako na kitu tunaita partial immunity. Sasa hapa Nakuru sisi tuko highland area na malaria kwa mfano prevalence yetu hapa ya malaria ni less than 1%. Na kwa hivyo watu wetu hawana hiyo partial immunity. Sasa unaona sasa tuko na change ya weather na global warming, na sasa ni wakati wa mvua na kawaida hatui na mvua wakati huu. Kwa hivyo tulikuwa na cases za malaria, na hizo cases za malaria ukiziangalia vizuri ziko kwa boda yetu na Baringo, pahali pia kulikuwa na hiyo shida, na unajua watu travel in between. Na huko pahali huko tuna dispensaries tano ambazo ziko fully stocked na antimalarial drugs na staff, na kwa hivyo hatuna shida yoyote ya hiyo.
Vile tu ningewahimiza wananchi wetu wakipata dalili hizi tafadhali wakuje. Pia tumefanya door to door campaign huko katika sehemu hiyo ndio tu kuhamasisha watu kuhusu dalili za malaria na pia kufanya free screening katika sehemu hizo kwa wale watu ambao wako na fever na dalili zingine za malaria.
La mwisho kwako, tuambie pengine dawa hii ambayo mmeweza kuagiza round hii pengine itaweza tu kwenda katika hospitali ngapi, zahanati ngapi, na pia tunapomalizia utuambie iwapo mna mpango yote kuhakikisha tu kwamba kule kuliko na shida ni vipi mnatimiza, hasa ukosefu wa dawa upande wa Kuresoi kumekuwa na dalili ripoti kaa hizo, ni vipi mnafanya?
Dawa hizi ni za kima cha shilingi milioni 100 na zinaenda kwa facilities 182. Na hii ni top up. Tayari dawa ziko, ni vile hatuwezi kukubali ilan low, sababu hii ni mpango ambayo tumefanya projection both in supplies na budget. Pia sisi huwa na buffer stock ya 25%. Kwa hivyo facility yoyote ambayo inakuwa na upungufu wa kiasi tunafanya internal redistribution ndio to rationalize health product supply katika kaunti yetu. Ni vigumu sana sababu serikali hii ya kaunti imetusaidia sana kwa upande wa kutupea budget ya kununua madawa, na ndio tunaona tunapewa almost half a billion ambayo sisi tunaagiza kwa KEMSA, sababu dawa za kutoka kwa KEMSA zina bei nafuu na pia quality yake iko juu sana, na pia serikali, there is a law which allows us only to buy from KEMSA.
La mwisho kwako, unafikiria pengine vile tunavyoendelea tutaweza kuhakikisha kwamba mpango wa serikali ule wa kuweza kuwa tuna matibabu ya bure kwa Wakenya wote kaa Nakuru, unafikia hali vipi kufikia mwaka ujao tukielekea kuweza tu kuweka katika makaunti ya majimbo mengine yote?
Tayari hapa Nakuru tumeanza kufanya hivyo kwa miaka 2 iliyopita. Ukiingia kwa dispensary ama health center ni tunasema walk in walk out, unapata consultation, lab tests na pia madawa na hulipi chochote katika any facility in Nakuru County. Pahali ambapo tunalipisha ni katika level 4 na level 5, na hapo tunatumia kitu inaitwa F Facility Improvement Fund, na sana sana tunatumia mpango wa NHIF, National Health Insurance Fund, na tunaweza wananchi ambao wako na Health Insurance Fund wakienda level 4 na level 5 they also walk in and walk out. Asante.
Mwanahamisi, tutaruhusu tu kwa dakika moja tuweze kusema na yule afisa kutoka niseme kwa shirika hili la KEMSA. Hali vipi wale walio na madeni wameweza kulipa? Tunajua kwamba usimamii Nakuru peke yake, kuna majimbo mengine pia ambayo una jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wana dawa kwa wakati ufaao. Hali ya madeni vipi?
Jina ni Maina Nding'uri. Nasimamia kati ya kaunti zenye nasimamia, moja ni Nakuru katika hili shirika la usambazaji wa dawa almaarufu KEMSA, na nataka kuhakikishia ama kusema ya kwamba kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya zile kaunti zenye zinalipa dawa KEMSA in time. Kama saa hii wamepokea dawa ya shilingi milioni 1.7, na hapo awali like kama miezi 4 iliyopita walikuwa wamepokea dawa zenye ziko na dhamana kama ile ile, na wameweza kulipa hiyo pesa yote ama obligation hiyo yote wameweza kuwa wamelipa, na ndio tumeweza kuwa supply.
Na hali vipi katika kaunti zile zingine ambazo bado unasimamia?
Kuna kaunti zenye zingine zenye hazijaweza kulipa, lakini baadhi ya kaunti zenye huwa nafanyia kazi wote wamelipa. Lakini kuna generally as far as KEMSA is concerned, kuna zile kaunti zingine zenye hazijaweza kulipa madawa zao ama hazilipi in time, so hii inadhuru kuleta dawa zingine ama kununua dawa zingine ndio tuweze kusupply kaunti zingine. Yes.
Haya mlivyosikia hawa wawili wakiwa tu wakilishi kutoka shirika hilo la KEMSA pamoja na mwakilishi wa kaunti hii ya Nakuru ambaye ni waziri anayesimamia masuala ya afya, akiwa akiweza tu kutupa sura halisi ya hali ilivyo katika sekta hizo mbili, wote wakisema kwamba hali nzuri. Tutasalia tu hapa kuhakikisha kuona iwapo dawa hizi zitaweza kweli kupelekwa katika hospitali zilizonuiwa zikiwa zote 182, wote wakitarajia kupata huduma ya afya. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi Hamadi, langu jina Evans Asiba.